Mpaka watu wa UDA mpaka wanazuia mtu wa Azimio kama mimi kwa njia, wananitwanga tugulu tugulu mangumi, munaona mapua venye iko.
Wacha huyu jamaa ongee umu.
Ere kitu imetwangwa.
Hii ni sababu ya economy.
Wachana yeye.
Kwa nini
Wamekutwanga tugulu tugulu.
nasema hivi?
Jero alipatana watu wa UDA jana mzima.
Ni wakati Gachagua awache kulazimisha ma-MP kupigia mswada ya kuua Wakenya kura, sababu hii mswada yenye wamepanga ya kuua Wakenya, wanaua Wakenya kwa parliament, huku chini watu kama sisi tunapigwa, huku tunauawa na magoons wa UDA.
Mswada. Yaani Kibukena wana tugulu tugulu.
Jana nilikuwa na kapesa kadogo, nikaenda kununua unga yangu kadogo. Kufika hapo kwa barabara nikakutana na vijana ene.
Wini.
Ndugu yangu niliswagwa mangumi, mapua ipumue mzuri. Napumua tu na sehemu ya nyuma, mapua nimewacha itafanyiwa x-ray next week. Ya pili, Ruto awache kutesa watu wa kanisa, awache kutesa watu wa mabaa, na awache kutesa sababu gani? Hafai kuzuia makanisa, sababu hii ni wakati wa shida, tunahitaji Mungu, tunahitaji maombi. Na ya pili, awache kutesa watu wenye wako kwa baa, sababu maombi ikikuwa polepole kadogo, tunaenda tunakunywa kadogo. Upande hii Mungu anatusaidia, upande hii tunapunguza stress. Na wangeleta ile bili ya Wajackoyah pia kadogo, unachanganya na kabangi pia kadogo. Sasa unakuwa uko haire, unasahau na shida zako. Ya mwisho, nataka
Hey, Kimbi kimbi. Kimbi kimbi.
kuongelea hii mambo ya housing levy. Hii mambo ya housing levy, hata hao wenye wanapiga kelele hapa, hakuna landlord hapa. Sasa tukiongea kama mimi landlord, mnanyamaza. Mimi nasema hivi, serikali iwache kukata wafanyikazi pesa ya housing levy. Umewekewa miaka 100. Ruto sasa kuna miaka gine.
Miaka
Yeah.
70.
Sasa Ruto yeye pia anajiwekea housing levy. Hii ni kupora wa Kenya. Maisha imekuwa ngumu. Hiyo asante. Hiyo pesa yenye anang'ang'ana nayo kujenga nayo manyumba, ang'ang'ane nayo kujenga nayo tumbo ya Wakenya. Sisi Wakenya tumechoka na tuko na njaa. Ya mwisho nikimalizia, nasikia kina watu wanasema oh baba, oh kia ngo unyamaze, oh baba uongee. Mimi nasema hivi baba, Raila Amolo Odinga, wewe ni baba yetu na unafaa utusikize tu kwa unyenyekevu. Baba, hii tunasema sababu hii si usaliti ama sio kia ngoa ngoa. Baba, wewe ndio dawa ya Ruto. Ukikaa huko si tuende kwa barabara tutauawa. Ukweli ya Mungu, eti baba ukuwe kwa barabara warusha risasi pangla nikuwe bulletproof hivi. Baba, wasikuambie, nasikia wakinokanga wanasema kwa floor ya nyumba ati baba enda vacation. Mtu mwenye anafaa aende vacation, kama Okanga anaona hivyo baba yake aende vacation. Raila Amolo Odinga, Raila Amolo Odinga, baba usiende vacation. Baba simama na Wakenya, sababu hii ndio wakati tunakuhitaji.
Sasa
Maandamano ikuwe kwa kila kaunti, maandamano ikiwe kila mahali Kenya mzima.
kama
Mimi nitasimamia maandamano ya Kisumu na nitasimamia ya Siaya. Nitakuwa kama senior gine, senior coordinator.
Ah, wewe ni mtu wa Kisumu unaenda maandamano Siaya.
Nyinyi watu wa Nairobi, mimi nawaambia tupigane hii. In fact, wacha nimalizie hii information. Watu wa Jacaranda na watu wa Kenya, raundi usipige Mkalenjin, raundi usipige Mluya, raundi usipige Mnandi, usipige Mkenya yeyote. Lakini angalia askari, ikikuja ni askari, nyorosa askari, ikikuwa ni askari, piga ngumi.
kwani askari si Mkenya bwana? Askari si Mkenya.
Sababu gani? Hao ndio wanakula pesa ya serikali, hao ndio wanaongezewa mshahara, hao ndio wanapewa pesa ya kutupiga hapa. Hii mapua yangu imepigwa na polisi na amenitime, amenipata offside. Hii ilikuwa offside.